Hello everyone, mambo vipi? Mko na Gladness hapa na leo tupo kwenye episode yetu nyingine ya The Raw Space Podcast na nina mgeni wetu hapa, naomba ajitambulishe na aseme anafanya nini. Karibu.
Kwa majina naitwa Simon Cherehani. Ni film director na pia ni producer.
Film director, producer, story writer.
Story writer.
Hey, salute.
Kwenye story writer sipendagi sana kutaja kwa sababu nakuwaga na story lakini na collaborate na watu, yani kwamba sipendagi kitu kiandikwe na mtu, yani kwenye perspective view ya mtu mmoja. Ni vyema unapokuwa umeandika
Unakuwa na ideas nyingi nyingi.
Unaita watu wengine wanakuwepo wanaangalia kwa upande wao.
Okay, wow, that's really nice. Karibu sana kwenye episode, podcast yetu ya The Raw Space Podcast.
Asante.
Yeah.
Thank you.
Sasa leo nataka tuongelee maisha ya vijana, especially vijana ambao wapo kwenye career kama ya kwako.
Ndio.
Sema career kama ya kwako kwamba ni tutawajumuisha vijana mbalimbali huko, waigizaji, wanamuziki, content creators, watu kama hao. Kwanza kabisa wewe ni moja kati ya naweza kusema moja kati ya madirector na maproducer ambao wamekuwa kwa haraka. Yani of course kuna hustle zako ulipitia before, lakini yani for now, okay, au niseme for now you are doing really good.
Kwa sababu na few projects pia, labda ni kweli naweza nikajibu hilo swali nikasema kwamba uko sahihi kwa sababu si, mtu ukihesabu projects, mimi na project nadhani ni director au producer mwenye projects chache kwa sababu na projects zidi tatu.
Ndio.
Uko sahihi kwa kweli.
Uko sahihi, eh? Ah, kwa wewe ni una project chache lakini umebahatika watu kukupokea, right?
Nashukuru Mwenyezi Mungu basi.
Yeah, that is good. That means you are really talented. Watu wanapenda unachokifanya.
Thank you.
Sasa mi nataka kujua kitu kimoja. Unajua katika hizi nyie maproducer na madirector wa Kiafrika tunasemaga, wanasema mnapenda sana kuandika story ambazo ziko westernized. Yani kwa nini ma story ya mapenzi mengi hayatuonyeshi reality ya sisi Waafrika wetu? Yani kwa sababu mwisho wa siku unajua watu wanapoangalia wanaenjoy, wanajifunza. Sasa kwa nini mnapenda zaidi kuweka hizi love story especially zinakuwa sana westernized na haziwi focus kwenye reality yetu sisi kama Watanzania au kama Waafrika? Why do you think hicho kitu kinatokea?
Ah, sio kwenye filamu tu peke yake. Hata wewe ukiangalia hapo umevaa kiwestern. Unaelewa? Yaani sio kwenye filamu eti kwamba kwa sababu madirector na nyewe basi vaeni kaniki.
Ndio.
Sina nini na nini zile. Issue ni kwamba kuna vitu vingi vinachangia vitu kuwa hivyo. Na siwezi kuwajibia wengine, lakini mimi nitajibu kwa mtazamo wangu. Mimi napenda sana kuzungumzia kitu ambacho kinaweza kapick somebody attention ama ka pick emotion ya mtu ama ikamfanya mtu asichezee simu, yani kwenye akiwa anaitazama movie yangu. Mimi ndio nachokipendaga kwa sababu, lakini swala la western kwangu mimi ni kwa Tanzania hapa, kwa nini watu wengi wanaenda wanakimbilia kwenye mahusiano? Ni kwa sababu ya budget na pia tasnia yetu. Budget kivipi? Mimi naweza nikawa na story yangu mimi inahusiana na Titanic, labda kama vile labda story ya Bukoba, kuzama kwa Bukoba, unaenda kushoot wapi? VFX vipo, yani inabidi uwe na eneo kabisa umejaza maji kama unavyofanya Titanic, lakini bajeti hiyo ipo Bongo?
Hamna.
Haya basi, unafanya movie kama hiyo, soko lake lipo, watu wanaenda kutazama wapi?
Okay, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta kwamba unafanya vitu ambavyo wao pia wanakuwa entertained. Wabongo wanapenda mahusiano, waambii Eh, mapenzi yani.
Kabisa, mapenzi.
Wewe unaweza kufanya movie, action movie yako ukaruka sarakasi ukajiumiza na nini, lakini wao at the end wao ndo wanachagua nini cha kuangalia. Watasema tu umefanya vizuri na watakufananisha na nje ama amejitahidi kwenye action, watakwambia amejitahidi. Wakiangalia movie ya mahusiano wataanza kuzungumza the way, ni huyu kamkisi, huyu kamkisi, yani ule umbea wa detail.
Umbea, ya, okay.
Sana sana target audience ni wanawake.
Okay. Sasa wewe unaandika sana stories za mapenzi kama hivyo wanavyosema love stories. So unahisi umeshawahi kuandika story ambayo inakureflect wewe ukweli wa maisha yako, au umeshawahi kuandika story ukaanza kufeel kama vile da, this was me or this is me?
Mimi sijawahi kuandika story ambayo nikasema mimi ni sijui kama hata itatokea. Labda itatokea kuandika story ya swala la hali ya kiuchumi ya familia yetu, kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ambayo ilikuwa kishua, afu kaja ikarudi kuwa maisha ya kawaida. Yani ikarudi kwa mtu, nilikuwa tuna nyumba tatu, tukaja maisha yakabadilika, tukawa na chumba hiki. Umeelewa? Alafu tukarudi tena kuwa na maisha ambayo sasa tuna nyumba moja hivyo. Umeelewa? Hivyo kuna maisha ambayo watu wengi sana wapotoe kwenye movie ya Kinigeria na nini, naona uongo. Sasa kwenye mambo ya kufulia na nini, ina stages, so ghafla ina stage na stage hizo zinaumiza. Yani ni maisha ambayo yani nikikwambia, yani mtu anaweza kusema kwamba ni movie, but ni vitu ambavyo nime experience. Kwa hiyo na pia nimewahi kutoa a little bit of somebody's story ambayo namjua kuweka kwenye filamu, sana sana ile romantic rose. Kidogo nilichukua kitu fulani kwenye maisha ya mtu, story yake nikaweka huko. Ndio maana kuna mtu mwingine akiangalia ile anaona akuwa caught up. Na pia nimewahi kufanya research ya mahusiano tofauti tofauti, nikafanya situationship.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hiyo situationship mtu akiangalia anasema, "Mbona kama hawa walioigiza hawa ndo maisha yao." So ndio hivyo kusema kwamba mimi na huwa nachukua maisha ya watu ya ukweli kidogo naweka kwenye nani, kwa sababu ukiweka hivyo kuna mtu anarelate nayo.
Sawa sawa. Na katika hizo stage za maisha ulizopitia wewe ambazo unasema kuna umewahi kuwa na maisha mazuri nyumbani na ukaja ukashuka. I believe kuna kitu kikubwa sana umejifunza kama kijana, yani kuna lesson hapo ilitokea kwamba kwenye maisha kuna saa unaweza ukawa you have everything and then just like that everything is gone.
Mimi kwenye hizo stages nimejifunza vitu vitatu. Nimejifunza vitu vitatu. Cha kwanza nimejifunza kwamba pesa ni kitu ambacho comes and go. Yani pesa ni kitu ambacho yani inabidi uwe na knowledge, yani inabidi uwe na nidhamu kwanza kwenye hela.
Ndio.
Alafu nyingine nimejifunza kwamba the only thing ambayo kwenye dunia Mungu alivyoitengeneza ni binadamu kumsave binadamu mwenzake. Yani no matter how uta experience, the only solution kwenye maisha yako wewe, Mungu atatumia binadamu mwenzako kuokoa katika any stage. Alafu mimi nikwambie, mimi nimeingia form 4, si ndio? Nilipokuwa form 4, mzee wangu si ndio alikuwa amefungwa, si ndio? So Alivyokuwa yuko prison for 4 years.
Oh, so sorry.
Mimi ndio niko form 2 ndo naenda form 3. Kwa hiyo mtu ambaye akawa swala ada ilikuwa changamoto sasa. Unajua umeenda kwenye shule ambayo pay hizo nani za gharama na nini familia na hizo afari ya kiuchumi imetetereka kwenye familia. Kwa hiyo you should wale ambao walikuwa nilikuwa wamenisome ni wanafunzi wenzangu, walikaa wakaanza kufikiria, darasa zima linaweza sasa Simoni, tunaweza tukamkosa hapa. Umeelewa situation ya familia yake, 1 2 3, class zima yani wanasikiliza. Tunafanyaje, tumchangie hela ama tufanyaje? Wengine wakasema tukimchangia hela kesho napo ikiwa itapokuwa yani hiyo tuko form 2 hapo. Umeelewa? Wanasema tumchangie na nini? Kwa hiyo walichokuja kufanya ni kwamba watu wakasema hapa tusimchangie. Cha kufanya sisi kila mmoja angalie namna gani anaweza kusolve situation yake. Maybe kwa sababu nilikuwa nakaa hostel. Kwa hiyo hostel napo hela ilikuwa imeisha. Kwa hiyo watu wakawa kwamba mimi naongea na wale viongozi, mwenye hostel hajui. Kwa hiyo kuna kitanda kimoja ambacho kiko empty, walikuwa wamekitengeneza kwa halali mtu, but wao wanajifanya kama hiki bana kina tatizo kina nini nini, kumbe at night mimi saa 5 na nini ndo narudi kulala.
Oh, that was tough.
Naenda na kesha labda pengine like na kesha prepo. Mtu anashangaa kwa prepo mwisho saa 3. Lakini mimi nakaa mpaka saa 5 ili nisisikilizie walinzi na nini wamelala, niende niruke tena nikalale bweni la shule, yani sio ile private. Kwa hiyo nilikuwa na sehemu mbili, huku na huku. Ama muda wa chakula naonana na mtu ambaye ana supervise food, ashaambiwa situation yangu na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo ndio wenyewe na nini wanafanya namna.
I feel like kwenye vitu kama hivyo kwenye maisha vinasaidiaga watu vinatu make tough.
Ah, sana.
Vinakubadilisha. Kuna namna utaanza kuona maisha tofauti, kuna perceptions nyingi kwenye maisha yako zitabadilika. Anyways, nataka nikuulize swali moja kuhusiana na mahusiano. Kwanza una mpenzi?
Mpenzi?
Ah, inategemea who is asking.
I am asking.
Ah, I don't have.
Ah, okay, sasa hivi wewe ni mtu akikwambia, akikuuliza healthy relationship, wewe unaelewa nini mtu akikwambia
Healthy relationship inaelewa
kwamba yani ukiona mahusiano haya unasema, this is a healthy relationship.
Ni mahusiano Mahusiano ambayo sio ya mtu mmoja. Unajua mwanamke unavyoingia kwenye mahusiano, kuna wanawake wana mentality ya kwamba mahusiano ni wao kuwa treated.
Kuwa?
Kuwa treated. Yani mimi labda kwa mfano nikiongea na mahusiano na wewe, katika kichwani wako unawaza yani huyu mwanaume atanitreat moja, atanifanyia hiki, atanifanyia hiki, but wewe you don't consider kwamba hata mimi mwenyewe mmoja mwanaume anadeka pia. Sasa nyie mnaingia like kwamba ni atanikava moja, ata ni nini sasa hivyo sasa inawezekana mimi pia nikatoka zangu kwenye mitikasi yangu, umeniambia bana baby pitia moja mbili tatu ukiwa narudi, but mimi hicho kitu sijakia, labda umeniambia pitia simu iPhone 17, mimi sijapata hiyo hela ya iPhone 17 kuja na iPhone 16.
Unakuwa
The first thing kwako wewe uta blame why hujaleta, hujajua mimi experience ya mimi nimepitia pitia huku vitu vipi, nimeenda salama, nimerudi, kwa sababu kutoka kwa mtu nyumbani kukuacha wewe na kwenda nyumbani kutafuta, kuna three things: kurudi salama, kupata ajali ama kukumbwa na jambo lolote. So anaporudi first mahitaji yako kidogo relax, mwambie bana pole kwa siku, vipi nini na nini baby, vipi nilikuagiza kitu fulani, lakini ushamjulia hali. Lakini nyie mnaweza kuanza na demands au commands kwamba vipi, ah, mbona hujaniletea kitu fulani, ninakwambia nilijua tu nini, hujui kwamba labda yake iko.
Lakini mi nahisi kama ukiwa unamtreat mpenzi wako like, kwa nini kwanza hadi mpaka akutume tume? Ndio kuna vitu vile vya kutuma.
Yani sio Kutuma. Sasa ndio nakwambia.
Lakini ungekuwa Unamprovidea vizuri, asingekuwa anakasirika.
Umeona sasa? Issue is not about providing. Kuhakikisha kwamba mental kwa mwanaume wako iko sawa, afu utaona kama kuna vitu havivi. Don't be provocative. Deka kuomba hicho kitu. Don't be commanding. Kwa sababu ujue inatafuta vipi. Unaelewa? Wewe yani umetengeneza. Yani wewe be like a child. Mimi nawaambia hata some people kwamba mwanamke hata kama you know, pretend like you don't know. Unaelewa? Hata kwa ukiwa kwenye tendo, jifanye kama hiyo hicho anachokuambia ukijui, jifanye kama unakosea kwenye kupatia. Hapa hapo hivyo hivyo. Ukisikia hivyo hivyo basi na sawa. Sasa wewe unajifanya fundi, yani kila kitu unajua wewe.
Hivi mimi niliwahi kuambiwa na mkaka mmoja hivi, akasema wanaume hawapendi mwanamke ambaye anakuwa anajifanya yani anajua sana kwenye swala la tendo. Yaani kama vile Unampa, yani unakuwa unampa mwanaume wako maelekezo kwamba usifanye hivi, fanya hivi.
Kujua sana sio kosa. Sasa hiyo mindset sasa kuna wengine wanatofautiana.
Inakuwa inamfanya
Mindset mwingine ndo inamtoa kwenye nani. Sasa ndio mimi nimekuambia kauli moja tu.
Unakuwa unamfanya
Pretend like you don't know. Sawa. Jua kile ambacho unakijua jifanye kama hujui. Alafu jifanye unakifanya kwa kukosea kile ambacho unakijua. Kwa mfano uka position the right position, alafu ukasema hivi baby, alafu ataitikiaje? Lakini sasa yani huko kwenye nini, kwa mpira umo. Jifanye kama hata hujui. Huyu ndo Ronaldo, kumbe ndo Messi. Ah, akiwa anakuelekeza sasa ni wewe anajua.
Sasa ukuta mwanamke anajua timu nzima.
Sasa wewe Pacome huyu.
Jamani wadada, mmesikia? Punguzeni ujuaji.
Sasa
Punguzeni ujuaji.
Afu sasa na ubinafsi
Wanataka tujifanye kama hatujui, yani kama vile unajifanya uelewi, sio Pacome unamjua. Dinani yule anaitwa Dinani?
Wanajua
Diarra unamjua, sijui nani unamjua.
mpaka jezi mpya anajua yeye imetoka na anajinunulia mwenyewe.
Jezi anajua Feki na original anajua.
Anajinunulia wewe peke yake. Kajiandika kabisa.
Ananunua hadi jezi, kumbe na wakata hiyo.
Ununuliwe jezi Au upewe ukiwa na jina lako.
Au upewe na baby.
Mrs. nani? Leo ushanunua jezi, mimi nitanunua, nitamnunulia nani? Alafu sasa ukute kwamba yani Valentine, mtu anaanza kukumbusha Valentine wiki mbili nyuma. Valentine unakuja hivyo. Ah, we surprisika. Sasa unaletewa ndo yale mnakuta unaletewa kitu ambacho tayari wewe unacho. Sasa Yani mimi healthy relationship ni ile ya uwazi kwanza.
Kwa watu wanakuwa yani wana nani sana.
Alafu ya pili ni ile kwamba Yani mental pia, yani kwamba mimi na fight wewe uwe sawa, wewe una fight mimi niwe sawa.
Alafu mnaishi real. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi wewe ukiwa sawa peke yako. Sasa mimi ndio maana ukiangalia wengine mahusiano mengi watu wameenda kwenye depression kwa sababu wamekuwa wakifight. Wanafightia mtu kubaki, mtu ambaye sio sahihi kwa ajili yao. Kwa hiyo wanapokuwa wanafightia mtu kubaki, unajikuta wao wanajilose, yani wanakuwa sio wao.
Ndio.
Umeelewa? Kuwa wewe, mimi niwe mimi, afu mimi nikukubali ulivyo. Sawa, no matter what. Umeelewa? Love is a choice before feeling. Umeelewa? Ukisha unajua kama kupenda, kuna watu wengine wanampenda mtu lakini hawajaenda end up together. Lakini kuna wengine it's a choice saizi. Yani kila kitu kwenye maisha yalivyokuja kidijitali, kila kitu ni uamuzi. You choose what to see, you choose what to hear, you choose who to love. Wewe unaweza kumfanyia mtu vitu vingi, yani ukaruka sarakasi, ukafanya nini, na kama hajakuchagua you're not, yani sio mpenzi wake. Yani no matter what. Kwa hiyo saizi vitu vimeenda pa kuchagua. Unachagua simu ya kutumia, kitu cha kuvaa, everything.
Okay. Wewe tangu umekuwa like umepata jina lako wewe mwenyewe kama hivyo unavyosema, yani watu wanakufahamu na kazi zako ambazo zinafanya vizuri. Ni kama naweza nikasema umepata jina, si ndio? Sasa kuna ile ukishapata jina imekuaffect vipi when it comes kwenye mambo ya mahusiano? Like, do you think sasa hivi baada ya kuwa na jina na wadada wanajua maybe you're making some money and all that, do you feel like imekuwa so easy for you to get women kuzidi before?
Imekuwa tough. Ah, yani easy to get kumpata mtu ambaye yani kupata mtu ambaye anakufikia ni rahisi. But it's hard to get mtu ambaye anakupenda.
Kwa for you, for your side, kumpata mtu yani ile wa kusema Faking wengi sana.
Ambaye faking. Yani yule kuna kitu ambacho Mungu kaumbia nyinyi. Mtu akikuzidi wewe vitu vingi ana commanding power kwako. Kwa sababu mwanamke akizidiwa vitu vingi, yani kwa mfano wewe sasa ukakuta kuna mwamba amejipata, anaishi kwenye apartment, ana gari wake, ana nini na nini, neno lake, kauli yake, yani unajua, yani kakuita kwenye maisha yake, umejua alivyo. Kauli yake yeye kwako, kuna vitu vingi. Inaweza kawa wewe hupendi anachotaka kufanyia. Sawa?
Yeah.
Kwa sababu ya ile hook nayo, nini, the power, uka accept, but it's not on your will. Umeelewa?
Si kuna ule msemo anasemaga hivi kwenye mahusiano, sio mwanaume, kwenye mahusiano yule mtu ambaye anakuwa ndio aliyemfuata mwenzie yani kutengeneza ile uhusiano, yani yule mtu aliyemfuata kumapproach mwenzie, yule ndo anakuwaga ana power ya kuirun hiyo relationship.
Hamna wewe.
Kwamba mfano mimi sio nilikufuata wewe nikaku approach, au labda wewe ndo ulinifuata mimi ukani approach. Wewe ndo una power, yani wewe ndo unakuwa na power zaidi ya kuiendesha uhusiano, kwamba sasa hivi nataka liishe, Sasa hivi nataka liishe.
Unakuwa mtumwa.
No, lakini ukiwa mimi nilikuwa ndo nimesema, mimi ndo nimesema hivi.
Yaani, mimi nikikufuata wewe, Kama kwa nazungumza na mimi sasa nikufuata wewe bado niko kwenye campaign.
Sasa ushanipata?
Sasa nikikupata, kuna vitu mimi napunguza.
Nishakupenda. Sasa si umeona hapo?
Nikipunguza, wewe si ndio inakuwa wewe sasa, wewe inakuwa sasa wewe it's you to keep me staying.
Sasa ndio hivyo ninapokuambia, yani mwanaume akikufuata mwanamke au hata mwanamke akimfuata mwanaume, mimi ndo nikasema nimekupenda, nataka tuwe pamoja. At the end of the day, mimi si ndo nimekupenda, mimi si ndo, na wewe ukanikubali, tuka fall in love. At the end of the day, mimi ambaye nilimake a choice kwamba nataka kuwa na wewe, ninakuwa nina ile power sasa ya kusema mimi sasa hivi nimechoka na ile uhusiano, zaidi ya yule mwenzangu ambaye alilipokea tu.
Hamna. Sema tu kwenye maisha yako hivi. Yaani kwenye maisha yako hivi. Sisi wanaume hatuachagi. Yaani ile kwamba huwezi kukuta mwanaume ndio wa kwanza kusema tunaachana. Ah, yule haja yule huyo. Sisi tunasubiria uteleze ile minute tukuonyeshe kosa lako. Alafu ndio hiyo ndio ile sababu.
Ah, okay.
Yaani nyie mnaweza mkaamka kesho mkasema bana, mimi naona hili mahusiano sijui nini. Bana, nitajifanya kama nabembeleza bana, kumbe na mimi target yangu ni wewe ustick hapa hapa, na tunajua tukibembeleza sana wewe ndo unastick unakomaa. Sana kabisa nabembeleza. Kumbe nasema hapa bora yani hapa. Yeah. Bora hivyo hivyo. Unapokaa sasa basi sawa, hivyo ndio umeamua. Yaani ukisikia tu ndio umeamua. Hiyo umeenda. Lakini ukimwona mtu anakuambia bana, mimi nakupa kwanza nafasi, hebu kafikirie na nini na nini. Ah, wewe uko kwenye hiyo kweli anataka wewe kafikirie, lakini ukiona mtu anakubembeza hapa hapo. Mimi nakuomba yani usi nini, ah, huyo Mungu sana.
Huyo anataka ufanye unachotaka kufanya, uende, afu wewe ndio umeamua. Kwa sababu ukiondoka ndio final hiyo. Lakini mimi nikupa chance ya kufikiria, it means bado una decide. Umeelewa?
Okay.
Unaweza kurudi ukasema bana mimi nilikuwa nafikiria
Kwa hiyo nyewe mnasubiriaga tuteleze ili mtuache.
Sisi hatusemi tuachane. Sisi tunakuwekea kosa. Umeona umefanya hivi? Umeona? Kwa hiyo mimi sina neno.
Kuna msemo unasemaga hivi. Kuna msemo unasemaga hivi, a man who has money doesn't care about how much a woman makes. Only a broke man cares about how much a woman makes. Because at the end of the day, when a man has money, ha expect mwanamke ampatie chochote other than upendo. Yeye ndo anataka awe provider, anataka ampe the best life.
Sasa nyie mkisema broke man mnatofautisha, yani
What can you say about that? A broke man is a man who cannot provide for a woman. If you can't give me money, you are broke. Correct me.
Kama na yeah, no, yani nyie broke man unajua mimi kutana na broke man wewe.
Eh. Si broke man si labda si anapasa hivi kwenye akaunti mtu akiwa na shilingi ngapi ndo anakuwa considered broke? Eti
Sasa kuna mtu mtu nyie kuwa broke wewe ni nyie haya mtu kuwa broke ni kwamba hawezi provide au mtu kuwa broke ni kwamba ni mtu ambaye hajiwezi.
Mtu ambaye hajiwezi. Sasa ukiwa hujiwezi si unakuwa hauwezi kuprovide. Sababu ukiwa unajiweza alafu hutaki kuprovide, it means wewe ni mchoyo.
Kuna mwingine, ngoja nikwambie, kuna mwingine yani haweki akiba.
Okay.
Yani huyo akipata akienda kwenye kibarua akipata 5,000. First thing mke wake mpenzi wake ana 3,000, yeye ana 2,000.
That's not a broke man. That's a provider.
Huyo? Ah, lakini ana hela, ana hela.
Ana.
Sasa Sasa ndo just yani angalia hapo, mwenyewe muangalie vizuri kwenye.
That's really challenging. Sawa, basi labda tuseme wanaume ambao wanakuwa hawatengenezi pesa ya kutosha.
Kuna wengine wengine hata mwingine ana hela si sio provider.
Wana wasiwasi sana.
Kuna mwingine ana hela sio provider.
Sawa, lakini kwa nini wanaume siku hizi you care so much about how much a woman makes?
Anatumia.
Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini?
Hamna, sio wengi sasa kama ulivyosema wewe, sio wengi. Sababu unajua tukionyesha hiyo hasa mwanaume aonyeshi kwamba wewe kwamba anahitaji hela yako. Yaani wewe hajui kuchukua hela.
Siku hizi hadi wanaomba wewe, siku hizi mpaka wanaomba, omba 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 vinasti.
Kuomba kuna ombaji. Sasa wewe wale huo ameshasema vinasti. Huyo sio mwanaume halisi.
Ni wengi lakini sasa ni wengi sana.
Hapana. Mwanaume halisi ana uombaji wake. Hata zamani tulikuwa tunaona kwamba hivi mwanamke sasa zamani ilikuwa itokee. Wazazi wetu tulikuwa tunajua walikuwa wanafanyaje. Inawezekana hata kuomba yeye kuwea. Kwanza mwanamke zamani kuomba yeye alikuwa ombi kama nyinyi mnavyoomba eti. Eti kwamba nasikia kumetumwa tu, mwambie tu yani sukari hamna. Lakini wewe unaona sukari ipo. Umeelewa? Unaona kabisa mbona kama sukari ipo, lakini unaambia sukari hamna. Unaenda kwa mazo ukiwa mzee ukisema hivi sukari hamna anajiongeza. Ndio kwamba kuna hela mbele aache.
Okay.
Lakini sisi huku sasa hizi ni kwamba unaweza mgeni yupo unamkaropoka. Stock imeisha. Sio nini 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 nini. Ni mbele ya mtu
Kwa hiyo unajaribu kusema sasa hivi wanawake sasa hivi hawana stara.
Tumeenda hata nani sasa mpaka shemeji yako anajua kwamba bana, yani tumia hata nani bana, kinywaji cha nani aina fulani unakitaja. Lakini pale akifungua anakuta friji kweli iko empty. Kuna vitu inabidi viwekwe.
Sawa sawa. Okay, sasa kuna ule msemo wanasemaga siku hizi blood is not thicker than water anymore. Kwamba yani siku hizi damu sio nzito tena kama zamani. Kwamba tulikuwa tunasemaga huyu ndugu yangu wa damu. Sasa wewe toka umekuwa katika hiyo, especially toka umekuwa kwenye spotlight, what do you think au unahisi ni vitu gani ambavyo mfano kwenye familia yani sijui niwekaje hili swali. Yani unajua kuna ile expectations
Mimi nimeshakuelewa. Kwamba kwa damu yani undugu
kwamba watu sasa inakuwaje sasa hivi when it comes to family, yani inakuwaje yani
kwenye kwamba support au nini?
Kwanza support nataka kujua wanaokusupport.
Alafu na ile kuchukuliana kwamba unaweza kusaidiwa na familia au ukasaidiwa na nani.
Yani wanaokusupport kwanza toka unaanza mpaka sasa, yani before umetoboa. I want to know those people kwamba walikuwa wana support your dreams, these family people, au is just this random other people huko nje?
Mimi kikweli ngoja nikwambie. I will tell you katika maisha blood ni blood tu. Hata kama wewe usema leo hii ukasema mimi bana una damu, yani wewe una undugu na mtu alafu hujakutana hata muda. The moment ukutana naye kuna ka feeling fulani kanakuwepo kwamba huyu ni ndugu yako, damu yenu Ipo.
You feel safe.
Alafu kuna mshikaji mshikaji tu, mwana mwana. Kuna vitu mwana anatakiwa vijue, damu yako anatakiwa isijue.
Okay.
Unaelewa? Hivi vitu yani kuna wewe unaweza kukaa na shosti yako akakutekea akanena nini. Ipo time, kuna time, kuna si yani kuna ile yani wanaokuja kuosha mwili wako sio mshikaji. When you are dead yani familia.
Lakini kuna watu ambao unaweza ukawa una rafiki ambaye Sio damu yako, lakini akawa anakupenda na anakujali kuzidi hata ndugu wa damu.
Kuna limit ipo.
Unajua wapo.
Ah, hiyo kuzidi ni uongo.
Wapo.
Hiyo kuzidi.
Hujawahi kukutana na familia watu ni maadui, wanachukiana, wana nini?
I'm telling you, mimi nimeshuhudia.
Hujawahi kukutana nao?
Kuchukiana, yani kuchukiana. Yani, unajua kuna vitu vingine ni namna familia ilivyo grow na nini.
Japo I hope
Huwezi from nowhere tu familia ikaanza kuchukia, mkaanza kuchukia, no. Ila mimi nakwambia hata kama mnachukia kiasi gani, blood is something else.
'Cause that is more of malezi.
Usione nyie agano la damu nalijua nyie. Yaani ukiangalia hata kwenye hizi sites, ukisoma vitabu, mimi sometimes nasema sasa napenda sana kusoma vitabu.
Ndio.
Why si nisemeje? Yaani vitabu nikutajia hicho kitabu utachanganyikiwa, lakini mimi nakwambia nothing is kubwa kuliko damu. Ndio maana hata kwenye Bible, the day Kaini alivyomuua brother yake, for what? For hizo ego na nini na nani, Mungu mwenyewe alijua like it was something big. Umeelewa? Kwa hiyo blood is blood tu. Afu mtu unaweza kukaa naye hapa nini, inatokea sometimes ka bond. Lakini mimi najuaga kwamba ushikaji unadumu muda mrefu. Kuna kuheshimiana na mipaka ipo. Yaani kuna misamo ya like hata kama rafiki kiasi gani, lakini mkizoana kwa kupitiliza kuna anguko lenu la yaani anguko lenu jua kwamba hamtakuja kurudi kwa washikaji tena.
Okay. Haya.
Kwa hiyo kwenye supporting sasa hapo uliposema kwamba supporting, mimi mzee wangu mimi alinisupport from the first day. Yaani mimi hapa namwambia mzee Yaani kwamba mzee kwanza alikuwa hataki mimi nije Dar mpaka nimalize kusoma.
Supported your dream.
Nilivyokuja nilipofika 6, mzee akaniambia basi, what do you want? Mimi nataka niende Dar es Salaam. Sasa akaniambia bana, kiasi fulani hiki hapa. Go and do what you are going to do. Nikachukua hela kuja Dar kama kawaida yanatokea yani. Begi nikaibiwa, ndio hivyo maisha yake.
Okay. Wewe ni mtu wa aina gani ukiwa na hasira? Kwa mfano mimi hapa, I'll tell you. Mimi nikiwa na hasira, nikiwa na foka. I don't want someone to tell me to calm down. Yaani usinibembeleze nikiwa na hasira. Because yani ndo nalipuka.
Hujapata mtu wa kubembeleza wewe bana.
Ndo nalipuka.
Ah, hujapata mtu wa kubembeleza.
Wewe, what kind of person?
Hata mwanamke Hata mwanamke akiwa amebeba chupa na kurusha.
What kind of person? What kind of person?
Wewe kuna watu wanarusha chupa.
Eh. Alafu unambembelezaje?
Ah, mtu anabembeleza kana anatulia.
Anyways.
So wewe unaposema hivi hujapata mtu wa kuna watu wanaongea neno moja tu.
Ndio.
Roho yako inapona. Neno hili, sema neno hili. Wewe inapona. Kwa hiyo wewe unaposema si eti don't calm me down.
Kasheshe. Mimi nilikuwa na hasira naongea na foka. I don't like when someone is telling me to calm down.
Sasa wewe hujakutana na mtu wa kucalm.
Let me speak.
Wewe umekutana na watu wa kuzila kwamba wewe okay, ah, umelia hapo lia sasa. Eti don't tell me to calm down. Ah, kuna wewe hujakutana.
Anyways, sawa sawa.
Mtu anakurushia neno hili. Anakuita vizuri. Yaani haji kukushika. Yaani anaongea, kuna mtu anakushika bila kuongea. Yaani
Hebu nitolee mfano. Mfano sasa hapa, aya, mimi ndo nimekasirika sasa.
Hatuendi kwa mifano.
Mimi yani mimi unajua Ah, sasa wewe movie producer.
Hatuendi kwa mifano. Wewe hujakasirika, unaigiza kukasirika. Hujakasirika.
Nataka tu hebu nibembeleze.
Sasa wewe yani
No, tufanye kwa vitendo. Mimi ndo nimekasirika sasa.
Yaani inabidi ukasirike kweli.
Yaani jamani, Na uwezo huo.
Ah, wewe
Yaani unajua mimi ninavyokuambia hapa ninakasirika kweli, alafu niamini unajua nakasirika kweli.
Hapana. Mimi nakwambiaje, ngoja nikwambie. Wewe hujapata mtu wa kukwambia wa kucalm. Kuna watu wamekutana.
Hebu waelekeze sasa wanatucalm vipi ambao hawajui. Kuna watu wengine hawajui mapenzi. Kuna wanaume they are not romantic. Yaani kuna wanaume ni 0 0 0.
Sasa watu wenyewe sasa
Sijui mimi wana matatizo gani. I don't know. Sijui ndo matatizo ya afya ya akili tunasema kila siku.
Hapana.
Some men are not romantic. Na kuna mwingine anakwambia kabisa kwamba unaona mimi mfano, japo sio wote. Mimi Mchaga mi mama. Mimi siwezi, mimi Mchaga mimi siwezi, uwezo ukanipeleka hivyo kabisa. Mimi Mchaga tena wa Machame. I know someone who used to say like that.
Umeona hata za Chaga.
I'm not romantic.
Chaga Umewahi kuona Mchaga akimsifia mke wake?
I'm not romantic. Hapana.
Ah.
Mimi sijui bwana, sijakaa na Wachaga.
Kama Kama anauza nani?
Mimi sijakaa na Wachaga, so I don't know.
Kama anauza nani nguo.
Eh?
Ah, anaenda kwa detail. Alafu na ile lafuzi.
Kwa ametuzidi Wahaya.
Ah, Wahaya sasa, Wahaya wanajua bana kubembeleza, Wahaya hawajui kubembeleza.
Wahaya hawajui kubembeleza.
Lakini Wahaya
Kwa hiyo Wahaya na Wachaga nani anajua kubembeleza sana?
Eh?
Wahaya na Wachaga nani anajua kubembeleza sana?
Mchaga abembelezi kama ile mnavyoona siku ya movie western. Ah, yeye ana namna yake. Akianza mama yoyo, yani akaanza kuongea ile ndani yake.
Mama la mama.
Ah, mama, ah, we. Unakaa.
Okay, so now tunaenda kwenye segment yetu ya The Raw Confession. So mimi nataka kwenye hii segment tunakuwa nakuuliza kitu ambacho unahitaji wewe uconfess. Sawa?
Japo umesema una mahusiano, lakini najua you have had relationships before.
Mimi Mimi bwana, ngoja nikwambie.
Mimi kuna hili swali moja.
Kwenye mahusiano mimi ni mshamba.
Sikia, sijauliza swali langu bado.
Mshamba kusema vipi? Kwamba I was mshamba vipi? Yani I pretend like what you yani perception unaokuja, mimi nataka niende na hiyo hiyo, kwa sababu mtu mwingine anakuja kusema sio mwongeaji mpole na nini na nini. So I go with that.
Na wewe ni mpole sana.
I go with that. Kwa hiyo nikienda afu ndo ndani ndo unamwambia mtu bwana, yani I'm this, I'm this.
I like it.
So yeye anapenda kuona every day you are something. Ukiwa ni mtu wa kuwa huyu ni huyu tu. Jua kwamba mtu anakuchoka, mahusiano yanachosha. Kesho kama namna fulani mtu anaona, ah, mbona umekuwa yule yule? Tomorrow you're another person. Akuwa anakuwa hakujui. Ana mentality yake ambayo anakuwa anajua. Ndio maana kuna wengine wanakuwa wanawake wanakuwa na the first day the way anavyo treat na nini na nini, wanakuwa na obsession yake, washamjenga huyu ni wa hivi. Afu akiingia ndani wanakuta ni tofauti, hata kile ambacho alichokuwa anafanya mwanzo akifanya tena, wanaona kwamba wako kwenye wrong mahusiano ambayo si.
Okay, watu walikuwa wanawafekia ina maana. Okay, so mimi nataka nikuulize kitu hapo. Wewe kwa mfano when ukiwa kwenye mahusiano au whatever, umesha experience hicho kitu. Hivi kwa nini wakaka unakuwa naye kwenye mahusiano, si ndio? Hichi ni kitu ambacho yani kinanishangazaga sana. Unakuta bana kwambia, "Baby, naomba nitumie picha yako," si ndio? Unapiga selfie labda, unamtumia picha. Hata picha tu ya kawaida, sio lazima watu picha zile wanazozifikiria. Mimi naongelea hapa picha ya kawaida tu, kwamba selfie.
Vyovyote sisi, mimi nakupokea vyovyote.
Yeah. Labda, "Baby, nimekumisi, nataka kukuona," unamtumia picha. Hivi kwa nini ile picha ukija ukaichukua baadaye ukaipost labda kwenye status au kwenye Instagram, kwa nini huwa mnakasirika?
Hamna, mimi hajisai kujaje
Hoja kutokea. Fred, hebu tuambie.
Ndio maana umepiga picha, yani ngoja picha.
Mimi nikipiga picha, Baby wangu kaniomba nimtumie picha, si ndio?
Eti ukipiga picha.
Nikipiga selfie yangu, eh? Nzuri, nikamtumia ya kwake ambayo ameniomba. Baadaye ile ile picha ambayo ameniomba nikiiposti kwenye labda kwenye Insta story au kwenye status, ana mind. Kwa nini waga mna mind?
Yaani, eti, mbona kwa sababu picha, unajua picha unamiliki nayo. Yaani picha na unipe kitu kama picha, wewe una umiliki nayo. Mimi siwezi kama control kitu kwamba
Huyu basi huyu ni moja kati ya very understanding.
Labda pose, hiyo, yani hiyo position.
Very understanding.
Namna gani vipi hapo umenitumia ile kwa namna gani imekumisi nini, alafu tena baadaye nitumie public.
Labda hiyo ndio is challenge. Lakini eti kwamba tu amepiga tu make up, amepiga picha, ametumia mimi.
Sasa kuna watu ambao ni yani tunahitaji wale yani wanapenda ile sijui ndo kumuoni mtu.
Sasa wewe ni kwamba
Kipiga picha.
Hiyo behavior unayoiongelea umeiona kwa wangapi? If kwa muona kwa mmoja, yule alikuwa na matatizo.
Wengi tabia zenu.
Ah, wengi sio wengi ni uongo. Sisi tumeulizana hapa. Wote wanaume hapa tumeshangaa ulivyosema.
Kweli?
Picha. Alafu huyo yuko obsessive huyo.
Obsessive, eh?
Sio kwamba anakupenda sasa. Yule ni uongo. Yule ni kwamba anataka kumiliki, yuko obsessed.
Anataka ownership.
Yaani kuna vitu anataka vione yeye.
Ndio. Sasa ndio inavyotakiwa, lakini nani wanasemaga kwamba nyie mkiwa mnampenda mwanamke mnakuwa hivyo yani.
Alafu ndo Mimi mara kwanza mimi nimekutana na wewe nimekuona vipi? Ndio inaanzia hapo. Kama ulikuwa unavaa kwa kujistiri na nini, nimekupendea hivyo. Nikiona unaenda tofauti. Kila kitu mwanzo wake ilikuwaje? Ulikutana bar, mlikutana club, mlikutana kanisani, mwanzoni mkoje? Kwa hiyo ndo una determine huko kote huku makubaliano. For the first time mimi nakuja kwako, umenionaje? Tumekubaliana vipi? Umekuchukuliaje? Ndio yaani makubaliano ndani ya moyo wetu bila kuambiana yanaenda mpaka huko. Hamna mtu anamwambia mwenzake kwamba nilikuona mbona mwanzo, ndio yale baadaye mkuja kulaumiana, mbona mwanzo ulikuwa mtulivu sana wewe, imekuwaje? Mwanzo ulikuwa umeanza hivyo, huku ndo umeenda. Kwa hiyo ndo first date means a lot.
Ah, okay, sawa. Jamani, muda wetu umetutupa mkono. I wish tungeendelea kufanya hichi kipindi. It was getting hot in here. Anyways, una chochote cha kusema kabla hatujafunga episode yetu ya leo?
Cha kusema
Ni kitu gani unaweza ukawashauri my young producers, directors ambao they look up to you, wanatamani kuwa kama wewe siku moja kwenye maisha yao, na waambie huku wajiandae vipi, kuna challenges gani, maisha huku juu wanapopatamani kufika yapoje, wa expect nini? Je, pesa zipo kama wanavyoassume kichwani kwamba sasa hivi tu maisha ni yako kirahisi kihivo? What can you tell them, like the reality about being in the movie industry?
Movie industry, movie kidogo bado.
Movie yani ndio maana nakwambia kwa Tanzania movie industry bado ina grow. Yani ilikuwa ikastuck, sasa miundombinu imebadilika, tumeenda kwenye streaming, sasa kwenye simu mtu ukiweka movie mtu ana uamuzi wa kutokuangalia angalie. Zamani ilikuwa saa 2 unaingilia East Africa unaangalia, ni saa 2 unakuta movie yoyote aina yote unaichukua unaenda nayo. Sio nzuri sio mbaya, lakini umeiangalia. Sasa hizi watu wanachagua kwamba mimi movie ndio naweza nikaangalia. Maudhui haya mimi naangalia. Haya. Kwa hiyo ukija kwenye industry jua kwamba unakuja kwenye industry aina gani. Na katika kufanya jua kwamba unafanya kwa kuwa na target yako, target audience, theme story yako. No matter what, yani kama unaangalia hata kama una tell new story, angalia mimi target yangu ni akina nani. The market ndio kila kitu siku hizi. Yani unaweza kufanya kitu bora ukashusha gorofa kama haina marketing nzuri. Afya kingine, tell your story, kuwa confidence, anza leo kama unataka kuwa director, anza kuanzia hapo, chukua hata simu, record direct. Kuanzia hapo unakuwa director. Unataka kuwa mwigizaji, weka simu hapo, igiza. Mtu ataona hicho, atakwambia njoo kesho kwenye jambo langu, utapata 50,000, utapata laki, utapata ngapi. Tena inapanda tu, maana kuna panda. Kwa hiyo start from there where you are. Mungu ataona juhudi zako, become, lakini industry na challenge nyingi, vumilia.
Financially wise,
Financial wise kwenye kujipata.
Huku juu unajua watu wanaweza wakawa wanaona hivi kwamba mtu unatengeneza movies zinatoka, wanaona kama vile oh, there's a lot of money up there, like there's everything.
Yani Kwenye industry kuna hela nyingi sana.
What can you tell them?
Kuzifikia inahitaji akili, inahitaji ability, inahitaji hard working, inahitaji power Connection.
Hard work. and connection.
Na pia inahitaji mental health, kwa sababu what you expect sio everybody will be expecting the same. Wewe unaona kwamba hii tobo inaitoboa ili kuna kudhulumiwa ndani ya industry. Kuna kuchukuliwa poa kwenye industry. Kuna ile kwamba umetoa hela yako na mtu akafanya, yani like sio pesa yani. Kwako unaita pesa, yeye kwake anaita like kwamba anajitolea.
Kwake it's nothing.
Unaelewa? Kwa hiyo yani jua namna kudeal na mtu. Kuna some you need something from a person ambaye ana ego.
You need to be patient.
Patient ipo, lakini patient si yani patient sasa Uvumilivu na kikomo
Uko mvumilivu. Limit, na limit zake.
na limit. Unaweza kuvumilia, kumbe kuna somewhere unakosea wewe unaendelea kufanya tu vile vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo no way kwamba yani kila ukikosea no jua wewe mpo. Katika hatua tatu unazotaka kupiga upiga hatua mbili. Jua kwamba kwa nini hujapiga hatua ya tatu.
Sawa sawa. Asante sana, asante sana Cherehani. This was amazing. Nimefurahi umekuja leo, tumefanya hichi kipindi. Jamani, tutaonana tena katika kipindi chetu kijacho. Endeleeni kusubscribe, endeleeni kufollow, endeleeni kushare.
Kweli kabisa, endeleeni kusubscribe, kushare na pia wewe upate mtu wa kukutuliza sasa.
Mimi Mimi sitaki mtu wa kunituliza.
Kukwambia bana pole.
I'm good. Sitaki mapenzi, sitaki mahusiano, sitaki boyfriend, sitaki mwanaume, sitaki chochote.
Nyie ndo wale ambao Nyie ndo wale ambao mnaenda kanisani.
Niko sawa, nina furaha bila wanaume, niache.
Mnaenda kanisani kutafuta mchumba.
Sitaki wanaume, siwapendi.
Sasa, Kuna raha yake, hujapata mwanaume bado.
Sitaki, sitaki.
Yaani wewe wewe unaonekana kuna kodi haijatolewa wewe.
Wanaume hao dawa.
Kodi hiyo.
Jamani, tunashukuru sana Midtown Restaurant iko hapa Masaki.
Utaelewa.
Mnaweza mkaja hapa jamani, kama mnavyopaona ni pazuri. This is the bar, it's amazing. Kuna chakula, kuna Caribbean food tamu hapa wewe. It's amazing. Kwa hiyo mnaweza mkaja hapa mkala, mkaenjoy. Kuna events zinaendelea, mnaweza mkafollow page yao pia Midtown on Instagram, ukaangalia what's going on, events za kila siku, ukaja ukaenjoy. Iko Masaki, ni rooftop, you can imagine, na kaupepo kabahari, bichi ile kule tunaiona hapa tulipokaa. Sasa jamani, asanteni sana, muwe na siku njema. Bye bye.